Seme alhamdulillahi binicmatihi tatimu salihati. Hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati umekwenda sana, na uzuri wa sisi watu wa kitwarika, mambo yetu tunatakiwa yawe mukhtasar ili yasichoshe. Kikubwa ni kuwashukuru kama inavyoonekana. Mimi Luqman huyu kinasaba anakuwa ni baba, lakini pia anakuwa ni mjomba kinasaba. Said Atiki bin Rashid huyu mimi anakuwa ni babu nasaban. Kwa hiyo na haki ya kuwashukuru kwa kuja. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Najua mmekuja hapa pamoja na ugumu wa maisha, lakini mmeacha mambo kule. Kwa vile mmekuja kutufurahisha, basi nanyi Mwenyezi Mungu akawafurahishe zaidi, mkayakuta yale mlioyaacha katika pipeline yamekaa vizuri zaidi kuliko vile mlivyotarajia. Mwisho nikwambie neno moja tu Luqman, kwa sababu hii ni nasaha. Baba, umeingia katika jambo la kheri, na uzuri wewe ni mwalimu mwanachuoni, hatuna shaka kwa namna ulivyolelewa. Sura yako tu kama wanavyosema wenye kusema, la tasalu mar'a an khalaiqihi fi wajhihi shahidun min alkhabari. Wenyewe wanasema usimuulize mtu tabia zake, mpige jicho katika uso wake utapata habari zake. Uso wako unaonekana ni mtoto mwema, kijana mwema, kijana uliopata malezi ambayo kwamba sisi tutajifakharisha kwako. Mwenyezi Mungu akudumishe katika hali hiyo. Jambo hili uliloingia, wenyewe wanasema adhbuha adhabuha, adhabuha adhbuha, adhbuha adhabuha, adhabuha adhbuha. Yani utamu wa jambo hili ni yale maudhi yake, zile taabu taabu, basi ndio utamu wa jambo hilo uloingia. Yani usitarajie utayakuta matamu mengi mazito mazito, ndio utamue. Sema inshallah. Na adhabu za jambo hili ni yale mazuri yake. Kwa nini nasema hivi? Watu wengi wanaliingia jambo hili kwa furaha kubwa, lakini wakikutana na ule uhalisia ndani ya mwaka mmoja, miaka 2 ametoka. Sisi hatutarajii hiyo kwako inshallah. Uzuri baba unaye, sisi tupo, ashabul khair wamekuzunguka. Umeona hadhara yako, watu wamekuja. Tizama sura ya mkweo, kulia kwako kuna nani? Masharifu wanakutizama. Hawa ndio wakimbilie yale mazito. Kule maskani jawabu moja tu, utaambiwa wanawake wako wengi. Umeelewa vizuri? Kule usende. Ukija huku utaambiwa ndio huyo huyo, hakuna mwingine. Mwenyezi Mungu akubariki. Kawe na subira kubwa sana, kasubiri, kasubiri. Nikupe faida. Tofauti kubwa ya wanawake na sisi wanaume, sisi tumeumbwa katika udongo wa kimaana zaidi, wao wameumbwa katika udongo wa kihawasi. Maneno haya anasema mwanachuoni mkubwa, mimi na nukuu, anaitwa Mahmud Abbas Mahmud Naqad, mwanachuoni mkubwa wa Azhar Sharif, akifasiri aya aliyosoma Sheikh Muhammad Hamis, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja mpaka mwisho, anasema nenda kazingatie huko. Yani wao mambo yao sana yako katika hawasi, hisia. Sisi mambo yetu yako katika maana zaidi. Ukitaka uende nao, hakikisha unachunga hawasi zao, nini anaona, nini anasikia, wanaita five organ, nini ananusa, nini anaonja, nini anagusa. Ukikaa naye kimsafi msafi, jasho litakutoka. Nirudia hapo. Yaani sometimes mtume akakurofisha, usianze kumfungulia aya tena, qala Allahu tabaraka wa taala, atakupiga msafi. Toka naye kamuonyeshe vya kumuonyesha vya kheri, toka naye kamnusishe vya kumnusisha vinavyonukia. Na wewe una sauti nzuri, muimbie, unazo naghma. Mimi ankal pia natumia njia hiyo.
Yakizidi raski nayo, na wanapenda sana ajemi na nahawandi. Sende kusoma rasti nyumbani, haelewi. Umeona hiyo kasida iliyosoma hapo? Na kama gani? Ajemi. Kapige hiyo. Kapige sana ajemi. Na maneno hayo nimeyapata kwa Said Hussein. Kwa ukianza na rasti atakwambia usiadhini humu ndani. Cha mwisho, nenda kamkabidhi Mwenyezi Mungu nyumba yako. Hapo ndo wanapofeli watu. Nyumba kweli imesemwa arrijalu qawwamuna, hii ni agizo kutoka kwa Allah kwamba wewe ni msimamizi wa watu, lakini nyumba yote utaratibu wake, kanuni zake, mipango yake, nini Mungu anasema, nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na ikawe nyumba ya ibada. Ukiingia nyumbani pale kwenye kizingiti, neno la kwanza kamuulize bi nani wewe, harusi yako, bwana harusi, hali yako huko ndani, inshallah. Mungu yani kitu cha kwanza akikupokea muulize ushaswali, akikwambia nishaswali, ndio muulize habari za watoto, muulize habari fundi alikuja, je, king'amuzi kimeisha, kodi vipi? Lakini sio kitu cha kwanza vipi mtoto anaumwa, hata kama umemwacha anaumwa, mambo mabaya. Anza kwanza ile nyumba iwe nyumba ya ibada. Jamaa huko mlioa zamani, mnasikia hichi kitu eh? Swali la kwanza mkirudi nyumbani, kawaulizeni wenyewe, mshaswali? Haya maneno sio yake peke yake, majumba mengi hayaswaliwi. Hii sasa nimegeuka huku nasema kama kiongozi, majumba mengi hayaswaliwi, bali insanu ala nafsihi, na ndio maana nyumba zinakuwa ngumu. Unapiga kama swala ngapi, na yeye anaswali, lakini kwa usimamizi wako, sio mimi. Mama Aisha anatavyokuwa Mtume Muhammad anasema, Mama Aisha, kunna maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nuhadithuhu wa nudhikuhu wa yuhadithuna wa yudhikuna hatta idha qamati salatu qama ilaiha kaannahu la ya'rifuna wala na'rifu. Swalini Mtume Muhammad. Sasa sisi tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu mwepesi sana, wacheka naye, tunazungumza naye, hakuwa mtu msusuavu wa moyo, mtu ambaye akiwa ndani tunataka aondoke na akiweko nje tunataka asirudi. Hakuwa hivyo. Kuna watu wako hivyo, akiwa ndani watu wasema atatoka saa ngapi huyu Sheikh Mwina akaswalishe, kacheke naye, lakini anasema alikuwa anatugeuka unapofika wakati wa swala, anatugeuka utasema sio yule, mpaka paswaliwe ndo anarudi katika normal position yake. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mwenyezi Mungu akupe maisha mazuri katika ndoa yako, ukayapangulia yale mambo mengi, upate kizazi kitakachokuwa wakina Luqmani wengi kwa sura zako, wakina Walidi na kina Muhammad Nasr wengi, kina masharifu wengi. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Masharifu ambao wapo wamekuja kutuunga maarufu Almagdi au Yeboyebo, ndio message niliyopokea. Masharifu wengine tunao. Kwa hiyo kabla hayo mazuri yote, nikuombe tena Sheikh wa mkoa ndio mwenye sauti kwa hapa kwa uwenyeji wako, Sheikh Luqman Atiq. Hawa wageni wote waliokuja kwake ni furaha. Wapo wapiga picha ambao wa kimataifa wanataka kumbukumbu kwenye fremu yake. Kwa hiyo tutaanza kwa utaratibu baada ya dua ili apate kumbukumbu na mabwana wakubwa. Baraka ipo ya kutosha tu, lakini nimeyatanguliza hayo ili upate kuyabariki inshallah. Kwa hiyo baada ya dua Sheikh Kasim Kigo atakuja kutoa. Baada ya Sheikh tayari ndio nilitaka nisikie sauti yako, maana sisi ndio kiongozi wetu. Dua Sheikh Abul Hassan. Baada ya hapo Luqman utasimama hapa kwa wazee wako wa sahibul maqam na wazee hawa utapata picha ya kumbukumbu. Baada ya hapo tuwabariki Walidi inshallah.
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. أن توفق.